Usifiwe msalaba, lisifiwe, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe
Msalaba wa Yesu. Huu ni wakati wako Bwana. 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 Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe,
Kupewa sifa, wakupewa sifa na
wa utukufu wewe.
ni wewe Mungu,
Mungu,
wakuabudiwa, wakuabudiwa
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
ni Mungu, wakupewa sifa, wakupewa sifa ni Mungu,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima.
Inua mikono yako juu.
so.
Inua mikono yako.
Nani kama wewe?
Nani mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa, Mungu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa
Inua mikono yako juu. Inua tena mikono yako juu kabisa.
na
utukufu ni wewe Mungu,
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu wetu,
Mungu,
hakuna mwingine,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
wa kulinganishwa Mungu, hakuna mwingine,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
kama wewe Bwana. Wewe
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu.
Yes, Lord.
Hebu mwambie tu Mungu ya kwamba nakupenda. Hata kama hauna maneno ya kusema, mwambie tu Mungu ya kwamba nakupenda, kwa sababu wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie amekusitiri, mwambie tu Bwana nakupenda. Mwambie wewe ni rafiki mwema, nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda, nakupenda. Mwambie Bwana nakupenda. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wengine wanaabudu miungu yao, wengine wanaabudu mizimu yao, wengine wanaabudu waume zao, wengine wanaabudu nyumba zao, wengine wanaabudu misukule.
nakupenda Yesu, nakupenda
Mwambie Yesu, nakuabudu wewe Baba, nakuabudu wewe, nakuabudu wewe, nakuabudu wewe, nakuabudu wewe.
Yesu, nakupenda, nakupenda
Wewe ambaye hujanifanya kuwa mateka, nakuabudu Jehova, nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Oh, ni muda wangu wa kukuabudu wewe peke yako.
Yesu, nakupenda, nakupenda
Oh,
Yesu, nakupenda sana.
hallelujah. Unaweza ukawa huelewi kitu kinachoendelea mahali hapa, lakini liko wingu kubwa sana la Mungu limetufunika. Na Mungu hukutana na watu wake katikati ya kumwabudu. Kuna watu wanaenda kukutana na mahitaji yao mahali hapa. Kuna watu wameshaingia kuligusa pindo la Yesu jioni ya leo. Sijui wewe ambaye unashangaa, sijui wewe ambaye unaangalia. Hapa Mungu anakwenda kushughulika na maisha yetu. Kuna watu ambao wanafunguliwa matumbo yao. Kuna watu ambao Oh, nenda mbele za Bwana, muazimishe. Ni wakati muhimu sana, ni wakati maalum sana. Nguvu za Bwana zimetufunika, nguvu za Bwana zimetufunika. Oh, ni wakati watu wanatuliwa mizigo, watu wanatuliwa mizigo yao, watu wanatuliwa mizigo yao. Oh, walioingia wanaelewa, waliozama wanaelewa. Kuna namna Mungu anawachomoa, kuna namna Mungu anawatoa kutoka katika mateso, kutoka katika mateso, kutoka katika huzuni. Oh, tunakuabudu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Usitegemee kuja kubandikwa mikono, usitegemee kuja kuwekewa mikono. Hebu ingia mwenyewe patakatifu. Pazia la hekalu lilipasuliwa. Kila mmoja anayo neema ya kuingia na kuchota baraka zake. Kila mmoja anayo neema ya kuingia na kuondoka na majibu yake. Wakati ni huu, wakati ni huu, wakati ni huu. Korabasaka rabakanda rabababo rabakoria. Iko operation ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya operation. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu, penya, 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 ingia. Walio tayari wanajazwa, walio tayari wanafunguliwa, walio tayari wanafunguliwa. Korobosaka riko korobosaka ndiko korobosaka robokoria. Hakuna wa kukutua mizigo. Jipeleke mwenyewe, jipeleke msalabani, jipeleke Golgotha, jipeleke, jipeleke, jipeleke mwenyewe. Mizigo ya watu inatuliwa jioni ya leo. Robosaka rikokoko robosaka rikakakarapakanda raboseke nikoko robosaka rabakanda rabokoria basaka robokoria basaka. Shetani hawezi kuketi ndani ya uwepo huu. Shetani hawezi kutulia ndani ya uwepo huu. Shetani hawezi kukaa katikati ya moto huu. Anafunga vilago vyake, anafunga vilago vyake, anafunga vilago vyake. Robo korobosaka ndiko korobosaka rabakanda rabokoria basiki korobosaka ndiko korobosaka rabakanda raboseke. Wewe ni mkuu, watenda maajabu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana, jifunue. Jifunue Jehova, jifunue.
Wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe,
Korobosa na rabakainda rabokorobosiki. Yes. Yes.
hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Takupa utukufu na
Sakarabakandarabokorobosakarabakandarabokoriabasi.
Twainua mikono yetu kutukuza jina lako, twakupa utukufu
Korobosikiриandarabokorobosaindarabokorobosi.
na sifa. Twainua mikono yetu kutukuza wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Ikorobokoriabasaikarabokorobosaindarabokoriabasai. Rabakandarabokoriobasekeriabakaindarabasiki. Wewe ni mkuu, watenda maajabu Bwana.
Wewe ndio wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikutahadharishe mtu wa Mungu. Wingu kubwa linapopita la Mungu, jiconnect katikati ya wingu. Tumekuwa na ibada za mazoea sana, kuona ya kwamba muda wa kuomba ni baada ya fundisho. Ratiba za Roho Mtakatifu hazina mazoea. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anatamani kushuka na kuhudumia watu wake, huwa anashuka na kuhudumia watu wake. Inasikitisha sana unapoona nguvu za Mungu zimeshuka, wengine wanakodoa macho, wanakuwa kama hawaelewi kinachoendelea. Nakwambia wale ambao walikuwa wamejiconnect, kesho watapita kutoa shuhuda mahali hapa. Mungu mwenyewe alikuwa ameshuka kututembelea. Mungu mwenyewe alikuwa ameshuka kutusikia. Kawaida yake ni kutelemka wakati pale tunamwabudu na kumwadhimisha. Hiyo ndio kawaida ya Mungu. Anasimama kwenye kiti cha enzi, anasikia sauti zikimtukuza, anasikia sauti zikimwabudu, anatega sikio lake asikie ya kwamba hizi sauti zinatoka pande ipi. Anapowatazama moja kwa moja anaenda kugusa maisha yako. Unakuwa sio mtu wa kawaida kama ambavyo umezoea. Tumekuwa na ulokole wa mazoea sana kiasi kwamba tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu anaposhuka na kuzungumza. Tungejua wenzetu kambi ya pili walivyo na nidhamu kwa miungu yao, tusingeleta mchezo kwa Mungu wetu. Wenzetu wako waaminifu sana, wakiambiwa unatakiwa kwenda makaburini saa 8 za usiku ukiwa uchi, yuko tayari kutoka nyumbani kwake akiwa uchi, kwa sababu anamtii Mungu wake. Anakwenda kumsikiliza kwenye yale makaburi. Haogopi watu, haogopi kuuawa, kwa sababu ni Mungu wake amesema. Inakuwaje sisi Mungu wakati tunataka kumwabudu tunamchukulia poa? Ngoja niwaambie, Mungu yeye ni mtakatifu. Mungu yeye ni mtakatifu, anastahili heshima. Hakuna wakati muhimu sana kama wakati wa kumwabudu Mungu. Fundisho tunalotoa huwa ni nyongeza. Mungu anahitaji kuabudiwa. Ngoja nikwambie, alipokuwa akiumba mwanadamu, alikuwa amemuumba mwanadamu ili amwabudu usiku na mchana. Alikuwa anatafuta kukaa naye fellowship, kuzungumza naye. Ni wakati gani ambao unakaa kuzungumza na Mungu mwanamke? Kama Mungu amekupa sekunde chache hizi ndani ya huu ukumbi kwa siku hizi chache, kwa nini unashindwa kumwabudu Bwana? Utakuja utaondoka, utasema ya kwamba Mungu mimi huwa anisikii. Mungu huwa anasikia. Na ambao wanajiconnect wanapokea majibu yao. Ninakwambia ya kwamba kesho kuna ushuhuda tutasikia hapa kwa wale watu ambao walikuwa wameingia na kujiconnect. Mungu akishuka mahali huwa ashuki bure.
Aturehemu na Roho Mtakatifu atupe neema ya kuweza kumtii pale anaposema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua nitakuwa na muda mfupi sana. Jana nilikuwa na somo linalosema mwanamke mwenye hekima katika ujenzi wa nyumba yake. Naomba wale waliokuwa jana wamehudhuria tunyoshe mikono. Amina. Na wale ambao jana hawakuwepo. Haleluya. Roho Mtakatifu atatuhudumia kwa kadri apendavyo yeye jioni ya leo. Jana nilikuwa nazungumzia habari za mwanamke ambaye ni mjenzi, si ndio? Mwanamke ambaye ni fundi. Kwamba Mungu alipokuwa akimtengeneza alikuwa anatengeneza fundi stadi. Na na uhakika kabisa ya kwamba kwa watu tuliokuwepo jana tumejitambua ya kwamba sisi sio watu wa kawaida, si ndio? Mwanamke ni kifaa adimu sana. Lakini sintoweza kurudi nyuma, ngoja tu niendelee huku mbele. Kichwa cha somo nimesema mwanamke mwenye hekima katika ujenzi wa nyumba yake. Tumesimamia mstari wa Mithali 14 mstari wa kwanza. Sasa jana nilikuwa nimeishia point ya kwamba mtu yeyote aliye mjenzi huwa anaijenga nyumba yake kwa kufuata ramani, si ndio? Na tunapoendelea kutazama hili somo kama wanawake, mchora ramani wa nyumba yetu ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio anayo ramani ya nyumba ambayo tunatakiwa tuijenge. Kwa hiyo unapotaka kujenga nyumba, unatakiwa urudi kwa Mungu kuuliza ramani ya mchoro wa nyumba yako. Na tulikuwa tumezungumzia ya kwamba hekima ni ufahamu wa kimungu ndani ya mtu, ufahamu wa kimungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu yeyote aliye mjenzi ni yule mtu ambaye anao ufahamu wa kimungu ndani yake. Kama hakuna ufahamu wa kimungu, huwezi kujenga, bali utabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi ambayo leo nataka tuanze nayo. Wakati wa ujenzi ni muhimu sana kuangalia eneo lililo zuri kwa kujenga nyumba yako. Wakati unajenga ni wakati mzuri wa kuangalia eneo ambalo utaweka nyumba. Sisi tunatazama katika mazingira ya kawaida ya kwamba mtu anapojenga huwa anatamani kupata kiwanja eneo lililo juu ili apate upepo vizuri. Haleluya. Ukweli viwanja vya mabondeni waga hatuvipendi, lakini tu inabidi. Haleluya. Ila unapopewa eneo la kujenga, unatamani upate eneo lililo juu, kwa sababu eneo lililo juu linakusababisha wewe kupata hewa nzuri sana. Eneo lililo juu linakusababisha kupata muonekano mzuri wa mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Na wako watu ambao huwa wanapata nafasi za kupata viwanja vya juu, lakini kwa sababu hawana ufahamu wanaenda kutafuta viwanja vya mabondeni. Watu ambao wanapataka viwanja vya mabondeni, unakuta kwamba huku juu kote kulikuwa kumeshajaa, lakini unamkuta mtu juu kuna eneo, ila kwa sababu hana ile hekima anaenda chini, mahali ambako ni njia ya maji, ni maporomoko ya maji, mahali ambapo kipindi cha mafuriko kikija ni lazima atoe vitu vyake atafute mahali pa kwenda. Sisi tunaokaa Dar es Salaam kipindi cha mvua, huwa watu walioko mabondeni Tunaona namna ambavyo wanavamiwa na mafuriko. Tunaona namna ambavyo nyumba zao zinajaa maji na kubomoka. Lakini wale ambao wako juu, wamejenga nyumba zao juu, wanakuwa wanaenjoy wakati wote. Haleluya. Sasa nimesema hivi, kama mwanamke mwenye hekima au kama mwanamke mwenye akili nzuri, ni lazima uijenge nyumba yako juu ya mwamba. Jana tulizungumzia sana habari za misingi, ya kwamba nyumba unayotaka inategemeana pia na msingi. Sasa leo nazungumzia ya kwamba nyumba unayoijenga inatakiwa uijenge juu ya mwamba, ili nyumba yako iwe imara, ili nyumba yako isiweze kuvamiwa na mafuriko, ili nyumba yako isiweze kupata dhoruba kali. Unatakiwa kujenga juu ya mwamba. Twende na mimi kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Narudia wanawake. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25 unasema, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya. Hapo ndipo ninapoanzia pointi yangu jioni ya leo. Niko mahali hapa nazungumza na mafundi stadi. Niko mahali hapa nazungumza na wajenzi. Na tu sio wajenzi, bali ni wajenzi wanaojitambua, wanaoijua kazi yao. Haleluya. Jioni ya leo ukiwa kama fundi stadi, Roho Mtakatifu anakuambia ya kwamba unatakiwa kujenga nyumba juu ya mwamba. Unapojenga nyumba juu ya mwamba, wakati nasoma hapa kuna kitu kingine nikawa nanongonezwa na Roho Mtakatifu. Pepo kali zinapovuma, pepo kali, kuna zile pepo kali huwa zinakuja kwa mvumo wa kasi sana. Hakuna namna yoyote ule upepo unaweza ukaangusha nyumba, kwa sababu wanaelewa ya kwamba hii nyumba iko juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba ni Yesu. Wewe uliye mwanamke fundi stadi, unatakiwa uijenge nyumba yako juu ya Yesu ambaye ni mwamba. Msingi wa ndoa yako ni Yesu. Ndio maana pia huwa tunapenda sana kukaa na mabinti kabla hawajaingia kwenye ndoa. Tumeona sisi kama kina mama, malezi tuliolelewa huko nyuma hayakutufundisha kutupeleka kwenye ndoa kwamba tunapokwenda tunajenga nyumba zetu kwenye msingi upi. Kidogo tulipigwa na mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu kwamba hayakutusomba. Sasa kwa sababu sisi tulishapita njia tukaijua, hatutamani kuona watoto wetu wanapita zile njia ambazo sisi tulipita. Tunakaa na mabinti zetu, tunawafundisha namna ya kuingia ndani ya ndoa wakiwa bado wasichana, kabla hawajaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa unakuta ya kwamba eti tunafundisha watoto kwenye kitchen party. Nani kakuambia? Nani kakudanganya?
Leo nakuja kukufungua ufahamu. Zile kitchen party tunazozifanya wanawake haziwezi kumsaidia mtoto kujifunza. Ng'ombe huwa anenepeshwi kwa siku moja. Ng'ombe ananenepeshwa toka anapozaliwa. Ndivyo anavyopelekwa kwenye malisho, analishwa kwa ajili ya mnada. Ng'ombe hanenepeshwi ile siku ambayo anatakiwa kuchinjwa. Funguka ufahamu mwanamke. Nimekuja kuambia jambo jipya. Tumekamatwa sana na adui. Unakuta unashindwa kumtolea mtoto wako sadaka ya shukrani ya kwamba Mungu asante, umeleta mume ndani ya nyumba yangu, ninachukua hii sadaka ninaipeleka kwenye madhabahu ya Bwana. Unahangaika usiku na mchana, unaenda mpaka Finka kukopa kwa sababu ya kumfanyia kitchen party mtoto wako. Umeliwa. Mafundisho ya kitchen party hayamponyi mtoto. Unasaidia tu kuwafanya watu waje kubadilisha mlo. Kuna watu hawajala kuku siku nyingi sana. Kwa hiyo wewe unawasaidia kubadilisha diet. Lakini sio swala la kufundisha mtoto. Wewe mama umeshindwa kusema na binti yako ukiwa huko ndani. Umeshindwa kuwa na tabia nzuri kwa mume wako. Kinywa chako kimekosa kuwa na discipline. Unajibu mume wako jinsi unavyotaka. Unatenda matendo jinsi unavyotaka, na binti yuko huko ndani hajaolewa anaona. Unategemea anakwenda kujifunza nini na ataenda kufanya nini kwa mume wake. Alafu unaandaa kitchen party. Kitchen party andaa labda kumnunulia mtoto vyombo vya jikoni. Mimi binafsi nilikataa. Nilikuwa naitwa sana kufundisha kitchen party. Nilikataa. Nikasema mama, mtoto huwa afundishwi siku ya mwisho. Sana sana unamfanya avimbiwe. Alafu akishavimbiwa anaharibu hali ya hewa. Ninaongea na wajenzi, si ndio? Ninaongea na mafundi. Tunatamani tujenge nyumba zilizo bora. Tunatamani tujenge nyumba zilizo imara. Hakuna mahali tunaweza kujenga nyumba kama sio juu ya mwamba ambaye ni Yesu, yeye aliyeshika ramani ya ndoa yako, yeye aliyeshika ramani ya uzao wako, yeye aliyeshika ramani ya nyumba yako. Jenga juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Waliojenga nyumba zao juu ya mwamba huwa hawaogopi mafuriko. Waliojenga nyumba zao juu ya mwamba huwa hawaogopi vumo zinapokuja, kwa sababu wanajitambua na kujijua. Haleluya, haleluya. Ndio maana nimesema kimefika kipindi mwanamke hutakiwi kulia tena. Ni kipindi kusema Mungu, nilikukosa, ninaomba toba. Nimegundua nilijenga nyumba yangu kwenye udongo. Mafuriko yamekuja yamenipiga, lakini Bwana, haya mafuriko hayajaniangamiza. Kwa hiyo ninarejea tena kwako, ninakuja kujenga nyumba yako kwako. Ninahitaji akili yako, ninahitaji ufahamu wako, ninahitaji hekima yako, ninahitaji ujuzi wako, ili niweze kujua kujenga hii nyumba isibomoke tena. Ndoa ni mwanamke. Ndoa ni mwanamke. Narudia, ndoa ni mwanamke. Ndio maana wamesema kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka, kabla sijazitaja sifa za wajenzi, kabla sijazitaja sifa za fundi, nataka tumwangalie kwa ufupi mwanamke mmoja au wawili kwenye Biblia ambao wao walikuwa ni wajenzi stadi, alafu walijijua wakajenga nyumba zao juu ya mwamba. Tunapofika kwenye hiki kipengele, hatutaacha kumtaja mwanamke anaitwa Abigaili. Mwanamke Abigaili alikuwa ni mwanamke ambaye Ana akili. Ukisoma hiki kitabu cha Wafalme cha Samueli, Samueli wa kwanza 25 mstari wa kwanza mpaka wa 38, utasoma nyumbani. Kuna maneno matamu matamu yameandikwa hapo. Wanasema Abigaili alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema. Alikuwa ni mwanamke mwenye ufahamu. Lakini aliolewa na mwanaume mmoja anaitwa Nabali, ambalo jina lake ni mpumbavu. Haleluya! Abigaili aliolewa na mwanaume anaitwa Nabali. Huyu mwanaume alikuwa ni mwanaume, kwenye Biblia wanasema alikuwa ni mwanaume mwenye pesa zake. Alikuwa ni mwanaume mwenye cheo chake. Alikuwa ni mwanaume asiyebabaishwa. Haleluya. Anaonekana alikuwa ni mwanamume mwenye ngazi fulani huko serikalini, na pesa ilikuwa haimpigi chenga, lakini alikuwa ni mwanaume mpumbavu. Upumbavu sio tusi, ni maneno tu mazuri. Lingekuwa tusi lisingeandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpumbavu ni yule mtu ambaye anajua ya kwamba hiki kitu si kizuri, lakini anakifanya huku akijua ya kwamba hiki kitu si kizuri. Huyo ndio mpumbavu. Sasa mjinga yeye ni mtu ambaye haelewi kabisa kile kitu anakifanya, ila huwa hakielewi. Huyu mtu ukimuelimisha huwa anakuwa na hekima, anakiacha kile kitu. Kwa hiyo mjinga unaweza ukamwelimisha, lakini sio mpumbavu. Mpumbavu anafanya kile kitu huku akijua ya kwamba hiki kitu sio kizuri. Huyu ndio alikuwa mume wake na Abigaili. Kama ambavyo wewe unalalamika usiku na mchana ya kwamba mume wangu ni mzinzi sana, kama ambavyo unalalamika usiku na mchana ya kwamba mume wangu ni mlevi sana, haukuanza wewe. Alikuwepo mwanamke anaitwa Abigaili miaka ya nyuma sana kabla ya Yesu kuja ulimwenguni, lakini alikuwa ni mwanamke anayejitambua, alikuwa ni mwanamke mwenye akili ambaye alijua ya kwamba mimi nikisimama sawasawa na Mungu, upumbavu wa mume wangu utageuzwa. Sasa kwa sababu ya kile cheo chake, huyu mume wa Abigaili akaweza kumtukana Mfalme Daudi, ambaye ndio alikuwa mkuu wa hilo taifa kwa kipindi hicho. Pesa ina kiburi sana. Pesa huwa ina jeuri sana. Unaanza na mwanaume hana kitu chochote, Mungu anawapa neema, anawabariki huko ndani, mwanaume anashika pesa, unaanza kumuona ameanza kuota mabawa. Anakuwa sio yule mume tena ambaye ulikuwa unamjua. Kwa sababu gani? Pesa huwa inaleta jeuri kama hujakaa nayo sawa sawa. Kwa hiyo akafikiri kwa ajili ya pesa zake anaweza tu kumtukana mfalme. Taarifa zikamfikia mfalme ya kwamba kule ulikotutuma Nabali ametutukana sana, amesema 1 2 3, kasome Biblia. Sasa baadaye wajakazi wa Daudi, wajakazi wa Nabali wakampa taarifa Abigaili ya kwamba mume wako amemtukana mfalme Daudi. Na huko Daudi tayari amekumbwa na ghadhabu kubwa ya kwamba kwa nini nitukanwe na Nabali? Angalia mwanamke aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Hakuutazama upumbavu wa mume wake, hakuutazama ujinga wa mume wake. Alijikusanya na kwenda kumtafuta mfalme Daudi, kwenda kuomba msamaha ili aweze kulifutilia mbali lile kosa, kwa sababu Daudi alikuwa amekusudia kumuua Nabali. Si Nabali tu, lakini kuua pamoja na watoto wake na kila kitu kilichopo kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke huyu alikimbia akamfuata Daudi.
Akapiga magoti, akaomba msamaha. Na akaongea maneno mazuri sana ya hekima kwa habari ya Daudi, ya kwamba naomba usijilipizie kisasi ukamwaga damu, kwa sababu Mungu wako hatamani kuona unamwaga damu. Aliongea maneno ambayo yalipenya ndani ya moyo wa mfalme kiasi kwamba mfalme akaghairi kumuua mume wake na uzao wa tumbo lake. Umejenga wapi nyumba yako? Umejenga wapi nyumba yako? Ishu zinapotokea za mume wako huko unasema nini? Skendo chafu chafu za mume wako zinapotokea unasema nini? Unakuwa ni mwanamke ambaye unafunga na kuomba kwa ajili ya kuifuta hii kitu, au unakuwa ni mwanamke wa kwanza wa kumtangaza Mungu? Natamani Mungu atufungue masikio ya ndani ili tuweze kujitambua. Wanawake ukishawakuta wawili watatu ni discussion. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Takuja kubadilika hata siku moja. Wenzio tunaojitambua, teso linapokuja ndani ya nyumba, hatuna mahali pa kukimbilia isipokuwa ni kwenye mwamba, kwa sababu tunajua tukipeleka machozi mahali pale, machozi yetu yanafutwa na wala hakuna mtu ambaye ataweza kuitoa siri yangu nje. Lakini unapokwenda kwa jirani, unapomwambia, anatoa siri, anapeleka mtaa wa pili. Baadaye ya wiki moja unaweza kusikia habari mtaa mzima zimesambaa. Msiri wa kweli ni Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu. Ni huyo pekee utakayeweza kumwambia jambo lako likaweza kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi miamba yetu ni mitume na manabii, ndio ambako tumeweka mwamba hapo. Huwaga nasema sio mbaya kuwa na mitume na manabii, lakini imani yako umeiweka wapi? Wakati unaenda kupeleka tatizo lako la ndoa kwa huyo mtume, yeye ya kwake hayaelezeki. Kwa hiyo badala ya kukupa msaada, ndio kwanza anaanza kukutamani kimapenzi. Jamani, hivi vitu vipo havipo? Maana tumeona wanawake wengi ndoa zimevunjika. Nini? Anatembea na nabii. Kwa nini anatembea na nabii? Kwa sababu yalikuja mafuriko, akaamua kwenda kwenye mwamba ambao ni nabii. Huo ni mchanga. Ngoja niwaambie, hatutasema vitu kwa kuficha. Tutasema vitu kwa wazi, kwa sababu tumeona wanawake wakipata mateso makubwa. Yaani anaenda kwa daktari, badala ya kuponywa anaendelea kuongezewa uchungu ndani ya moyo. Hakuna mahali pa kuponea isipokuwa ni kwa Yesu. Siku hizi mazingaombwe mengi tu. Watumishi wamekuwa yani kuna mtumishi mmoja alisema tuna watumishi vishoka, majipu yanayotakiwa kutumbuliwa. Yaani wamelifanya neno kuwa usanii mtupu. Ngoja niwaambie, sisi kama wanawake ambao tuliijua siri ya Bwana, tulisema Mungu tutasimama, inyeshe mvua liwake jua, hatutaweza kuchakachua neno. Tutalisema neno lililo wazi ili mwanamke aweze kujitambua na ajue ni mahali gani anapotakiwa kusimama. Kukimbilia kwa mtume sio dawa. Kukimbilia kwa wachungaji sio dawa. Mnabaki kusema mama mchungaji hanipendi. Atakupendaje wakati wote huko kwa mume wake? Atakupendaje? Hawezi kukupenda wewe. Huwa anasema mchungaji ni mwanaume. Mchungaji ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Mchungaji ni mwanaume kama mume wangu wa nyumbani. Anazo hisia, anayo yale mambo ya kutamani. Yeye ni mwanadamu, sio malaika.
Unaanzaje kwenda kwa mchungaji kumwambia sijalala na mume wangu mwezi mzima? Unaanzaje? Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Kama haujalala na mume wako, yeye ndiye alale na wewe sasa. Unaanzaje? Biblia inasema ya kwamba nenda kwa Roho Mtakatifu, yeye atakufundisha yote, yeye atakuongoza yote, yeye atakupasha habari yote, hata yale yaliyoko sirini. Sijaona Biblia iliponiambia nenda kwa mchungaji, sijaona, sijaona, sijaona mimi. Biblia inaniambia nenda kwa Roho Mtakatifu. Ametuachia msaidizi. Wakati mambo yamekuwa magumu, unaenda kwa Roho Mtakatifu, unasema Roho Mtakatifu, mume wangu, mume wangu. We mwanamke unaenda kueleza matatizo ya ndoa kwa mchungaji. Tunatia aibu sana wanawake. Ulishawahi kumwona mwanaume anaenda kusema matatizo yake ya ndoa? Naelewa neno linaposema mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba. Nalielewa hili neno. Baba huwa hajawahi hata siku moja kunyanyua mdomo wake, balozi. Oh yes. Mmeshawahi kuona? Mwakalibule, wewe ni baba mwenye ndoa. Mambo yakiwa magumu nyumbani unakwenda kwa mama mchungaji. Haleluya. Kwa sababu amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunaojenga nyumba juu ya mwamba, tunajua ya kwamba mvua ikija ni lazima nishuke chini kwa huu mwamba. Majibu yako chini ya mwamba. Majibu hayapo kwa mabalozi, majibu hayapo kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, majibu hayapo kwa baba wala mama mkwe. Nikaongea mahali nikasema ya kwamba unakwenda kulieleza tatizo kwa mama mkwe wakati yeye na mume wake miezi au miaka miwili hawajaona. Akusaidie nini? Hana jibu. Haleluya, haleluya. Tunaye mwamba aliye imara ambaye ukienda kwake anayo majibu yote, anayo ramani ya kwako. Anakwambia mwanangu, mchoro huu ulitakiwa ukae hivi, wewe hapo umekosea, au uliongeza zege, inatakiwa zege lipungue. Haleluya, haleluya. Maisha ya leo sio ya kwenda kwa baba mkwe. Maisha ya leo sio ya kwenda kwa wajomba, sio ya kwenda kwa mashangazi. Haleluya. Ni kwenda kunyenyekea chini ya mwamba. Unasema mwamba, nimekuja, nimekuja, nimesogea mbele zako. Ah, Bwana Yesu, nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa Jehova, ninahitaji msaada utokao patakatifu pako. Tutadungana sindano, tutakambuana majipu. Tunachotaka kupona, kupona tu ndio tunachotafuta. Haleluya. Pesa yako bila Yesu si kitu. Uzuri wako bila Yesu si kitu. Maana hata Biblia ndivyo inavyosema. Uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayeheshimika. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye Mithali nadhani sura ya 12 inaniambia ya kwamba mwanamke mzuri asiye na hekima ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Biblia ina mipasho. Biblia inasuta. Uzuri wako kama chakula, kula basi. Mwanamke mzuri bila Yesu si kitu. Haleluya. Chukua uzuri wako, changanya na mwamba. Chukua uzuri Changanya na Roho Mtakatifu, utauona utukufu wa Mungu ukikushukia na nyumba yako ikiwa imara wakati wote. Haleluya. Muda umeisha, ila naomba niseme sifa za mjenzi, si ndio? Andika pointi ya kwanza. Hii pointi tamu sana. Sifa za mjenzi. Mjenzi yeye huwa haangalizii. Haleluya. Mjenzi anapojenga nyumba anaujua msingi wake, si ndio? Kwa hiyo anajua kila kitu namna ya kukifanya. Hawezi akatoka pale akaenda kuigilizia kwa mwenzie, kuchungulizia. Haimo. Hatupigi chabo. Ukienda kuangalizia lazima utakosea mahesabu, kwa sababu ramani ya yule sio ramani yako. Haleluya. Ramani ya kwangu sio ramani yako. Namna ambavyo ramani yangu iko ni tofauti na ramani yako. Kwa hiyo siwezi kuja kuigilizia ya kwako, kwa sababu nyumba yako sijui unataka kujenga nini. Mimi Mungu amenipa kujenga gorofa. Kwa hiyo vipimo vyake na matirio yake ni tofauti na matirio ya kwako. Kwa nini tunaigilizia ndoa za wenzetu? Ndoa hazichunguliziwi. Haijalishi umeona ya kwamba ndoa ya mtu fulani ni njema sana. Ngoja nikwambie, unachotakiwa ni kwenda kuuliza hekima na maarifa, kwa nini ndoa yake ilikuwa nzuri. Mume wako uwaga unamwandalia, unafanyaje fanyaje? Mwenzangu, mwanamume ukitaka kumpata, chemsha maji ya moto, weka iriki, weka tangawizi, alafu anapokwenda bafuni unatakiwa kumbeba. Alafu hey, ngoja nikwambie, anakupiga bao la kisigino, kwa sababu yeye hayo masharti alipewa na mganga wa kienyeji ya kwamba ukitaka kumkamata huyo mwanaume tengeneza maji, weka iliki. Ukitaka kumpata huyo mwanaume beba mgongoni wakati wa kwenda kuoga. Lakini wewe masharti yako yanatoka katika kiti cha enzi ambayo ni tofauti na huyu mganga wa kienyeji. Haleluya! Sasa kwa sababu hauna hekima, unarudi nyumbani, unachemsha maji, unachukua hiliki, unaweka ndani ya maji, maji yananukia hiriki, peleka kule bafuni. Mwanaume amefika, anashangaa, jamani, mbona mimi wasivuliwi viatu? Mara umeanza kuvua. Anashangaa, Mungu akubariki sana. Anashangaa, jamani, mbona sijawahi kuvuliwa shati? Anaingia bafuni kwa sababu kumbeba hutomuweza, kwa sababu hayo mambo hajazoea. Hajazoea toka amekuoa hayajui. Sasa bwana anaingia bafuni, anakuta harufu ambayo amezoea kuikuta kwenye chakula. Utapigwa ngumi wewe. Maana atakuuliza, umeniendea kwa mganga yupi? Unataka nini kwangu? Siku hiyo hiyo unafunga vilago unaondoka. Mjenzi huwa haigilizii. Hiyo ni sifa ya mjenzi. Mjenzi anayo ramani yake mwenyewe. Mjenzi anayo matirio yake mwenyewe. Mjenzi anavyo vifaa vyake mwenyewe. Haendi kuazima kwa jirani, haendi kuchaba kwa jirani, maana anajua ya kwamba yuko mfalme aliyeketi, ambaye ananiwazia yaliyo mema, ambaye anajishughulisha sana na maisha yangu usiku na mchana, halali wala hasinzii. Hapo unapopita ni kitambo kwa muda tu, mapambazuko yako yanakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi ziko nyingi, lakini nimalizia ya mwisho. Inasema hivi, mjenzi huwa haogopi kuchafuka. Kuchafuka ni sifa ya mjenzi. Mmeshawahi kuwa na site? Aha. Okay. Si mmeshawahi kujenga? Hivi wale mafundi mkienda kule mnakuta wamevaa suti. Ndivyo nilivyo mwanamke mjenzi.
Huwa siogopi kuchafuka wakati wa kujenga. Sikia nikwambie, kwa kadri unavyojenga ndivyo ambavyo maneno kutoka kila upande yatakuja kwako ili kukukatisha tamaa. Lakini kwa sababu unajua unajenga nini, kwa sababu unajua unafanya nini, unasema hivi, uchafu ndio fahari ya mtu aliye fundi. Unasema uchafu ndio fahari yangu, siwezi kukataa matope, siwezi kukataa uchafu, kwa sababu hiyo ndio sifa ya fundi. Utanijuaje kama fundi wakati sijachafuka? Nawaonea huruma sana ambao wamekazana usiku na mchana kunisema yaliyo machafu, wakati mwenzao niko bize kujenga, wakati wao wanang'ang'ana kusema mimi ndio sifa na cheo changu kinazidi kuongezeka, ndipo watu wanapotambua huyu ni fundi. Haleluya! Kuna msemo duniani unasema hivi, ukiona wanakudiskasi sana, ujua wamekukubali, ujua wamekujua, ujua wamekutambua. Haleluya! Haleluya! Wewe ni tishio katika ufalme wa adui. Yaani ukishaona maneno yamekuwa mengi, ujua umeshaitikisa ngome. Ngome inatikiswa, ngome inatikisika. Kuzimu kuna taharuki, wanaanza kuulizana nini kimetokea? Mjenzi yuko kazini. Mjenzi haogopi matope. Mjenzi haogopi mawe. Haogopi misumari. Niliongea jana, msumari ukimchoma anautoa ule ule msumari, anaenda kuchoma sindano ya tetanasi, alafu anaendelea na kazi. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri. Mtumaini Bwana mwanamke. Mtegemee Yesu. Usitegemee mwanadamu, atakuumiza. Haleluya. Haleluya. Msiniponde mawe wanawake. Tunaambiana kweli. Ngoja niwaambie, maili tulizotoka Dar es Salaam kuja hapa, hatujaja kuonyesha fashion show. Tumekuja kuachilia kweli ya Bwana ndani, ili mjitambue, ili mjijue. Marufuku kukata tamaa, marufuku kulialia, machozi yako yapeleke kwa Bwana. Marufuku kujinyonga wahehe, marufuku kujinyonga wabena. Yuko aliyekufia msalabani ambaye anaweza kubeba mizigo yako. Haleluya, haleluya. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu usiotikisika. Haleluya. Naomba tusimame.
Nimejificha kwenye.